Ambapo tunaanzia huko katika mikoa ya Iringa na Njombe ambako baadhi ya wananchi wa mikoa hiyo wameshauriwa kuacha kuona fahari ya kukumbatia utamaduni wa kunywa pombe wakati wote, kwani kuendelea kufanya hivyo kunahatarisha ustawi wa afya na uchumi wao katika ngazi ya kaya na jamii kwa ujumla.
Unywaji wa pombe ni swala la kihistoria. Pombe imekuwa ikitumiwa katika jamii nyingi hapa duniani kwa karne na karne kama kinywaji na kiburudisho. Ukiacha kuburudisha, pombe pia imekuwa na madhara makubwa kijamii na hata kiuchumi. Mkurugenzi wa taasisi ya kitaaluma inayoshughulikia masuala ya uchumi wa kaya ijulikanayo kama TAHEA Bile Diana Mng'ong'o anatoa ushauri kwa wananchi wa mikoa ya Iringa na Njombe kuhusiana na masuala ya unywaji wa pombe uliokithiri.
Tupunguze, sisi tunahesabika pia kwenye kundi la watu wanaokunywa kuzidi. Maanake nasema kwa lugha ya rahisi, ukinywa kuzidi unaitwa mnani? Ehe. Yaani sisi ndo tuko. Haya yote akisema wanaokunywa walevi, na sisi tumo. Kunywa asubuhi, toka asubuhi mpaka jioni. Vilabu vikifungwa tunaenda kunywa nyumbani, uongo? Sasa hiyo lishe saa ngapi tutaiboresha? Nguvu za kulima tutapata wapi tukianza asubuhi?
Kumejengeka imani miongoni mwa jamii ya kuwa unywaji wa pombe unasaidia kwa namna moja au nyingine kupunguza msongo wa mawazo. Nini hasa maoni ya wananchi?
Haiwezi kupunguza mawazo, ila isipokuwa inasinyaza akili zake na ufahamu wake, ashindwe kufahamu cha kufanya kilicho cha maana.
Lakini nini chanzo cha unywaji wa pombe uliokithiri katika mikoa hiyo?
Lakini wengine wanakunywa pombe kwa sababu ya kudhani kwamba wanashiba, kwa sababu pombe inasemekana ina machicha machicha.
Ni kweli inawezekana kwamba hata utaratibu wa kimila umechangia.
Bile Diana Mng'ong'o ametoa ushauri huo alipokuwa akizungumza na wakulima wasindikaji wa mazao wapatao 40 kutoka mikoa ya Iringa na Njombe. Clement Sanga, Channel 10, Njombe.